Yani mimi ukimzungumzia Meja kwa engo hii, ukimzungumzia Mudy Msanii kwa engo hii, watu mashabiki tu tunapenda. Yani tuone kabisa kweli hapa kuna bifu, kweli hawa wapendani, yani hivyo. Lakini sasa je, mkaja mkatuweka sawa kwamba sisi hatuna bifu, sisi tuko sawa tu.
Yani sisi kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea ni kitu kimoja. Unajua sisi hatuna beef, ila kila mtu amechanganyikiwa na maisha yake. Yes, yani kila mtu amechanganyikiwa.
Wote mmechanganyikiwa.
Yani kachanganyikiwa na maisha yake, mimi nimechanganyikiwa na maisha yangu. Kwa ule muda wa kuwa wote pamoja kama zamani imeshakuwa ni vitu vile tofauti, kwa sababu zamani tulikuwa tuko wote tunafanya vitu kwa pamoja.
Yeah.
Lakini sasa ikafika kipindi kwamba kila mtu anahitaji kujitafutia kwa engo yake. Kwa maana yake akacheza na engo yake, mimi nikacheza na engo zangu hivyo. Na unajua siku zote mnapokuwa wote mnapigania kitu kimoja. Leo hapa tuchague bwana Kaju, wewe hapo kaka Uside, nani hapa achukue namba moja? Sina imani kama mtu atakuwa hataki namba moja, kila mtu ataitaka namba moja.
Hapo ndo pazuri.
Shanisoma. Kwa Meja aliamua kupambana kimpango wake, mimi nikaamua kupambana kimpango wangu. Hiyo ndio ikaja kutengeneza sababu za watu ambazo da washikaji sasa hivi waelewani, washikaji wana maugomvi, washikaji wana nini.
Yeah.
Lakini ndani sisi wenyewe tunajua tunaishije. Lakini mtu ukimwambia mimi mbona sina tofauti naye, mtu bado hawezi kuamini.
Yeah.
Unajua mtu bado hawezi kuamini. Na ndio maana tukaamua kufanya hiki kitu. Kwa hiyo waliokuwa wanaona kama sisi tuna tofauti, hapo ndio wataangalia hawa watu wana tofauti au wana mambo yao tu ya biashara. Yaani kibiashara ya muziki kila mtu anataka kuwa namba moja, kwa sababu mimi nataka nafasi ya kwanza, Meja anataka nafasi ya kwanza, nani anataka nafasi ya kwanza. Hivyo lakini nje na masuala ya muziki, sisi ni familia, kwa sababu hivyo, kwa sababu sisi sote tumetokea sehemu.
Mnazunguka zunguka, mimi bwana Mudi kashinda hiyo nyimbo. Kwa mimi Mudi kashinda.
Hamna, unajua huu ni wimbo, sisi tumetafuta ukubwa wa wimbo, unajua sisi tumetafuta ukubwa wa wimbo.
Sisi hatushindanishi. Yeah. Yeah. Yes.
Sisi tumetaka biashara yetu sasa hivi mtu akae asikilize aseme da washikaji hii mmefanya, unajua Kaju anaweza akasema Mudi ngoma imepita sana. Kuna mtu anaweza akasema Meja amepita sana.
Meja kapita, of course.
Kwa sababu mimi Meja angeimba kawaida, mimi nisingekubali wimbo utoke. Umeona, mimi nilikuwa nataka ukubwa, yeye alikuwa anataka ukubwa. Mimi singekubali ngoma itoke. Sisi tunachotaka mtu akae aseme wanangu mmefanya kazi kubwa. Sio eti Meja umefanya au Mudi umefanya.
Yeah.
Sisi tunataka mtu asifie wimbo. Na imani kila mtu katika wimbo amesimama kwa nafasi yake. Yes.
Kuna nafasi pia mnapofanya ngoma kwa watu wawili hasa wakubwa, kuna swala pia la pekee. Ni kwamba wimbo kwa umemshirikisha Meja ama kuna ile wote tumefanya pamoja, ile inaitwa X.
Huu wimbo mimi na Meja, yani nyimbo ambazo tumerekodi sio ya kwanza. Zipo ambazo tumefanya ambazo bado hazijatoka.
Yeah.
Kwa hiyo hii tumekaa tukasema acha iende hii. Umeona, na acha iende hii ni kwa sababu huu wimbo ni tumeshirikiana. Bwana, hebu unaonaje tukafanya kitu hiki? Unaona, unaonaje tukafanya kitu hiki kitakuwa kizuri.
Okay.
Shansoma. Zipo ambazo yeye mimi kanishirikisha, zipo ambazo mimi nimemshirikisha, zipo ambazo tumeshare idea, yani hivyo. Kwa sababu yani sisi tumetaka watu wategemee kusikia vitu tofauti.
Wote pamoja.
Hii sio ya kwanza tu. Yani itakuwa ya kwanza.
Nimerudi.
Ni mwendelezo.
Okay.
Sawa, umerudi na kusikiliza.
Mimi sinataka tubadilishe mada kwa sababu tunataka tuidiscuss nyimbo kwenye ubora wake.
Sawa.
Sawa, tunajua mmemaliza tofauti kwa sisi raia. Tulikuwa tunahisi mna tofauti kubwa sana. Lakini tukiwa majumbani sasa tutakaa kama mimi na bibi hapa. Mimi si unajua Simba kama kofia yako ulovaa nyekundu nyekundu. Japo tukufa moja leo, jana nyinyi mmekufa nyingi. Lakini Mudi bwana, mimi nikitaka tukizungumzia kwa kiwango, sio kama nakusifia kwa sababu upo. Sisi ni maproducer.
Sawa.
Meja ana mafanikio makubwa kwa muziki wake. Na wewe umeanza muziki kabla yake, si ndio? Na bado hakugusi kwa kiwango cha uimbaji. Mimi naongea ukweli. Kwenye uimbaji bwana, nikisikiliza naona kabisa Mudi ameshiba, yani vocal imeshiba. Mimi mbona uniungi mkono?
Wewe si ndo unazungumza ndugu yangu.
Kesi za wakubwa wewe usikii unaogopa.
Wewe ndo unazungumza ehe?
Kesi za wakubwa hebi anaziogopa.
Naogopa nini ndugu yangu?
Mimi kura yangu imekwenda kwa Mudi. Natamani kuona sasa kwenye video nani handsome kuliko mwenzake.
Wewe sasa.
Atatupia, atapendeza. Safi, hongera sana.
Asante.
Kwenye mapato tunakuwa mnagawanaje? Kwamba inaenda kwenye official account nani? Ya Mudy Msanii au Meja Kunta? Mnagawana pindi ngoma kuingiza pesa.
Amna, huu wimbo niingiza kwenye akaunti ya kwangu mimi.
Wakati mmeshirikiana wote wawili.
Kwa sababu kila hatua huwa na watu tunashirikishana. Bwana mzee, hapa kuna moja, kuna mbili, tunafanyaje bwana, tunafanya hiki, tunafanya hiki, hiki tunaacha. Hapa katikati Meja alikuwa ametoa nyimbo hisi kama 5 ama 4 hivi hapa katikati, ilikuwa zote ni mfululizo. Kwa nilimuuliza wewe mzee, wakati wa kutoka ndo huu tunafanyaje? Akanambia Akaniambia hapa bwana mzee wangu, mimi kwa katika akaunti yangu nimeshapandisha nyimbo nyingi hapa katika, kwa hiyo hii kama vipi ipande kwako, hizo nyingine tutaangalia namna ya kufanya.
Okay.
Kwa hiyo wimbo nimepandisha mimi, kwa hiyo kitakachoendelea chochote na maana ni mimi sasa. Kwa hizo nyingine sijajua kama atapandisha yeye au nitapandisha mimi, fresh.
Ambapo pia kwenye mapato lazima naye apate mgao kwa sababu si mmeshirikiana pamoja. Ama?
Yani ndio maana unajua
Au hizi kwako moja kwa moja. Ndio yale tutakuja tena baadaye. Tumefanya pamoja.
Kwa naye unataka hebi naye
hamna, umesikia? Yani mimi
Ipo hiyo.
unataka upewe kipato hapo.
hamna, yani ndio maana nikasemea, ndio maana huu wimbo katika digital platform nimeweka za kwangu mimi, katika YouTube channel nimeweka kwangu mimi, na maana kila kitakachohusika na mimi ni mimi, na sikuweka tu mimi mwenyewe kwa kujiamulia.
Hii ni muziki wao. Okay.
Na ndio maana nikakwambia kila tuliokuwa tunafikia tunakubaliana, bwana mzee fanya hiki, bwana mzee, au yeye bwana mzee vipi fresh, bwana hebu fanya hivi basi.
Mmekubaliana. Okay.
Kwa maana ni makubaliano yetu baina ya mimi na yeye. Sasa hizo nyingine zilizobaki yeye ataangalia kama bwana mzee hizi mimi nabeba fresh, au bwana mzee wangu chukua hiyo hivyo, inategemea na sisi wenyewe jinsi makubaliano yetu yalivyo, lakini kwa hii tumekubaliana kwamba yake kwangu mimi.
Okay. Okay. Nice. Tumalizie. Tuko na jopo la wasanii wengi tu hapa.
Mudi Msanii.
Swala zima la mafanikio kwako wewe unatafsiri vipi? Na umesema kwamba wewe ndio umeanza kabla Meja amekukuta, lakini tunaona hivi kwenye macho ya watu, hata mimi ukiniambia kati ya Mudy Msanii na Meja nani mafanikio kwenye muziki, watu wanamtaja Meja sana. Kwa hiyo pia unaichukuliaje? Ikionekana kwamba wewe ndio ulianza yako, okay, kuna kipi ambacho kinatengeneza?
Inategemea kwa sababu mimi pia naweza nikasema kwa yangu naweza nikasema nimefanikiwa kwa sababu mimi nina kitu ambacho wengine nao pia wanaojua Mwenyezi Mungu anakupa japo kwa uchache na ushukuru. Kwa sababu mtu akanishindanisha mimi na Meja aliyakuwa yeye mwenyewe aniwezi, sasa unakuwa bias.
Okay.
Kwa sababu kwa upande wangu nilipotokea nilipofikia naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu hatuwezi kufanana.
Yeah.
Kajua na riziki zake, wewe una riziki zako, lakini mtu amefanikiwa kwa engo yake. Sababu mimi Kajua unanifahamu vizuri, sikuanza hivi. Hapa nilipofikia naweza nikasema ndo nafasi yangu inayostahili niwepo, au naweza nikakuta labda ndo njia ya kuondoka zaidi. Yes, kwa sababu muziki unakupanda, unakushuka, una hivyo kama unafahamu hiko kitu. Kwa nafasi yangu naweza nikasema nimefanikiwa kwa upande wangu, kwa sababu utakuta kuna mtu ananishindanisha na Meja, yeye mimi mwenyewe yani pati anaweza kaka sijui sima mia ngapi. Kwa hiyo ikoje?
Yeah.
Wewe Mudi wewe.
Yes.
Anaitwa Mudy Msanii.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mimi kwa upande wangu naweza nikasema nimefanikiwa kwa mimi upande wangu.
Hujachelewa.
Bado, sababu anaweza kaniambia Mudi.
Maana watu wengine wewe unasema umeanza muziki afu tunaangalia tunamwona Meja kama yuko mbali hili. Bado una nafasi.
Sasa wewe mwana Meja yuko mbali zaidi, wewe na mimi tukishindana mimi niko na nani yuko mbali zaidi? Ushanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo kwa hiyo mimi ndio maana naambiaga tu usinishindanishe na mtu fulani, tushindane mimi na wewe kwanza. Anza mimi na wewe.
Yeah. Okay.
Mimi na wewe tuko sawa. Jibu unapata hatupo sawa. Basi kwa hiyo yule yani wewe tafuta mtu wako na wewe ambao wa kushindana naye, unajua?
Hatuko sawa.
Yaani usinishindanishe mimi na mtu. Angalia wewe na mimi, je, tuko sawa? Yes, kwa
Na Mudi hashindani na Meja na Mudi hashindani na msanii yoyote.
bro mimi nashindana na maisha yangu. Kwanza yashanishinda, huo ndio kitu ambacho nashindana nacho. Sio kwa kushindana na mtu bro.
Ala.
Yaani kila siku nikiamka mimi nashindana na maisha yangu.
Nice.
Mudi, mipango ikoje kuhusu video huu wimbo?
Yes, haya tunashindana. Kakaangu, maisha siri, maisha siri. Hivi vingine mmekuwa mjua kujua. Kwa vikifikia kujulikana, mimi nishajua pili zile ndio natia nini.
Si tuje tuione tu video ishatoka.
Kwa hiyo watu wabaya sana unajua.
Mwisho tunasema
Kwa hiyo ameanza muda kunichimba.
Mimi natamani nisikilize nikwambie.
Unatamani nini?
Sasa ngoja nitoe duku langu.
Toa, unaona?
Jamani Meja tumeimba na wewe naoa, ile nyimbo yako mimi naipenda. Naoa, naoa, naoa.
Umeona anaanza kushoboka upande wa pili.
Subiri kwanza. Sora shoboka wewe nimalize. Wewe Meja mimi nakukubali bonge star. Yaani Meja bonge la star una hela na ukiimba na mtu anaenda mjini. Yaani mimi jana nashinda na jimbo lako lile naoa, naoa. Na kwa hiyo Meja tunakuomba utusaidie video ni mjini. Mimi ni shabiki wa msanii.
sasa kwani video anafanya Meja, mi anafanya huyu?
Atoe hela video zake za gharama gharama.
Kwa Jamani, sisi tunasubiria tu video kutoka kwake Meja Kunta, yuko na Mudy Msanii, wimbo naimba na kupenda, na tunaelekea katika msimu wa mahaba bila kikomo bana, utapigwa sana hapa ndani ya Magic FM na pia tutatazama kupitia Channel Plus pale. Maswala sijui ataenda lini, atashuti lini, ataenda wapi, anajua mwenyewe. Ukitoa kodi hapa ndugu yangu, shangaa ndugu yangu video haifanyiki. Mwisho sema ale amerogwa na Meja.
Mzito mzito.
Bwana, sisi tunakushukuru sana kwa kuja hapa ndani ya Kibati cha Uruguay, Mudy Msanii. Na kijana wako kama yule umesema kwamba mshika mkono, vijana bwana wanapambana sana kwenye muziki wa Singeli, tunafahamu sana. Yeah, kila heri katika muziki wa Mudy Msanii. 2026 hii bwana, naona wa mikwaju umeiamulia. Ngoma sita hajatoka. Yaani ndio kwanza tuko mwezi wa kwanza. Ikifika Desemba itakuwaje? Hatari kweli kweli. Ndugu yangu, haya twende. Yaani ndio kwanza tuko mwezi wa kwanza. Disemba itakuwaje? Hatari kweli kweli. Ndugu yangu, haya. Okay.
Kitu kizuri ambacho kimefanyika ni mimi nimekipenda. Meja ameonyesha upendo wake na amekaa mdomo na kiu za watu wengi sana, kwa sababu watu walikuwa wanaongea wengi sana kuhusiana na hili swala, na ni vyema kabisa day moja tukampata Meja ndani tukapiga naye mastori zaidi. Mudy Msanii amefanya wimbo wake mkali kabisa na Meja Kunta, wimbo wa kisasa kabisa, na wameonyesha ubora wao wa kisasa kwamba wao ni bado wadogo, sio kwamba wamezeeka, hapana. Ukimwona Mudy bado ni kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo kama walianza mziki wakawa wadogo, basi tusiwaite wazee kwenye mziki baba. Ukisikiliza hii nyimbo mzee, ujipange sana wewe ambaye uko nyumbani msanii, ujipange.